Al Hilal walikuwa bora, lakini Yanga nao walikuwa na madhaifu yao.
Na mtazamaji wa Richmedia, si tumefika hapa Wasafi Media na lengo ni kuongea na mchambuzi wa Wasafi FM na Wasafi TV. Huyu si mwingine ni Nasri Halfani Ngumi Jiwe. Nasri, habari za muda huu?
Safi, alhamdulillah. Vipi nawe?
Mimi safi.
Alhamdulillah.
Nasri, kikubwa tunajua Young Africans jana wameangukia pua wakiwa katika ardhi ya nyumbani dhidi ya vijana wa Florent Ibenge. Kipi jana kimekuwa negative kwa Yanga mpaka kupoteza? Wengi wakimtaja kocha mpya ndio chanzo cha haya yote. Nasri, wewe umeona nini?
Yani kocha mpya ndio chanzo cha Yanga kufungwa, sio?
Baadhi ya mashabiki wakidai hivyo.
Nafikiri ambao walikuwa wanategemea kitu cha tofauti sana kutoka kwa huyu kocha, hata uelewa wao wa kimpira utakuwa ni wa hali ya chini sana. Huyu kocha hana hata wiki mbili, hata wiki moja nafikiri hajamaliza akiwa na kile kikosi cha Yanga. Kwa ku implement ama kuingiza mifumo yake, kurekebisha kila kitu ndani ya muda mchache hivyo ni ngumu sana. Kwa wampe muda zaidi coach wao. Sio rahisi kubadilisha mazingira ya timu yote kwa muda mchache kiasi hichi. Kocha wa Simba mpaka hivi sasa, hata angalia hata baada ya michezo ya Simba bado anakuambia timu bado haijakaa kwenye sehemu ambayo anahitaji, haijafika kwenye level hiyo. Hiyo inakuonyesha jinsi gani ambavyo kocha yoyote kuisuka timu mpaka ikaa vile ambavyo anahitaji huwa inachukua muda mrefu kiasi gani. Kwa hiyo huyu kocha ambaye hana hata wiki kumtengenezea hayo matarajio ndani ya muda mchache hivi sana ni ngumu. Then kufungwa, nafikiri kwanza watu waheshimu ubora wa Al Hilal. Al Hilal wamecheza mechi nzuri sana, wamedefend vizuri sana karibu na goli lao, walikuwa compact sana kwenye 4-4-2, alafu kwenye counter attack, kwenye mipira ya kushtukiza walikuwa na madhara. Of course kwenye lile goli la kwanza Baka alikuwa na uwezo wa kufanya lile goli lisipatikane. Alikuwa kwenye nafasi ambayo alikuwa anaweza kudeal na mpira kama kuutoa ama kuuosha, lakini akaamua kuto kuconcentrate na mpira na kuamua kudeal zaidi na mwili wa mchezaji wa Al Hilal, na mchezaji wa Al Hilal alikuwa mjanja kwenye ile situation, akamkwepa akaenda kumalizia ile situation vizuri sana, lakini Baka alikuwa na uwezo wa kuondoa ule mpira kwenye eneo la hatari kabla goli halijafungwa. Bahati mbaya akafanya makosa, na hayo makosa aliyofanya, credit kwa Koulibaly, ameadhibu hayo madhaifu ya Baka vizuri sana. Goli la pili counter attack nzuri sana. Kwa Al Hilal walikuwa bora, lakini Yanga nao walikuwa na madhaifu yao. Kiulinzi hizo gap ambazo walikuwa wanaziacha Al Hilal walikuwa na quality ya kuadhibu, lakini hata walivyokuwa na mpira movement za wachezaji zilikuwa ni chache sana. Hata mipira ambayo alikuwa anaipata Dube ilikuwa inamkuta yupo peke yake muda wote. Wachezaji walikuwa hawaendi kuongezeka kwenye eneo la hatari la Al Hilal. Kwa of course Yanga walistahili kile kipigo.
Stephane Aziz Ki, maneno yamekuwa mengi sana juu yake, na hata jana wakati anaondoka uwanjani mashabiki walimzomea ni kama hawaridhishwi na wanachokifanya uwanjani. Hata kwenye mitandao ya kijamii wadau mbalimbali wana mawazo juu ya Stephane Aziz Ki, pengine performance yake ni kwamba tumemzoea Aziz Ki msimu wake wa kwanza na mechi ya jana ni kama amerudia alipokuja msimu wa kwanza. Pengine kipi unakiona kwa Aziz Ki ambacho alikuwa anakifanya sasa hivi akifanya, au anakifanya sasa hivi mwanzo alikuwa akifanya?
Nini, ukirudi tu kwenye mechi ya jana, nafikiri mechi ya jana haikuwa issue ya mchezaji mmoja mmoja wa Yanga. Ilikuwa ni group la wachezaji wote wa Yanga waliocheza hawakuperform kwenye level ambayo inahitajika. Kwa hiyo sio Aziz peke yake, sio Pacome, sio Dube peke yake, sijui sio, yani jana collectively wote wachezaji wa Yanga hawakuperform kwenye ngazi ambayo inahitajika. Na ndio maana unaweza kumnyoshea kila mchezaji kidole mchezaji wa Yanga. Lakini kwa toka msimu ulivyoanza mpaka hivi sasa, of course Aziz anaonekana sio Aziz wa season iliyopita. Wa msimu kidogo amekuwa slow. Maamuzi yake ambayo anayachukua mengi bado hajawa ya kuyanufaisha zaidi Yanga. Anaonekana kama ana uzito fulani. Kwa toka msimu ulivyoanza Aziz hayupo kwenye ngazi ambayo inahitajika, hajaperform bado kwenye ngazi ambayo alituonyesha season iliyopita, anaonekana yupo slow, maamuzi yake mengi hayapo kwenye usahihi.
kulinganisha na msimu uliopita. Lakini kwenye game ya jana nafikiri sio issue ya Aziz peke yake, ni issue ya timu nzima ya Yanga haikuwa kwenye ubora ambao unahitajika.
Nasri, nikurudishe nyuma kidogo. Yanga walikuwa na kocha ambaye walikuwa naye msimu uliopita, wakafanya naye pre-season, na pia inawezekana hata yeye akachagua baadhi ya wachezaji wapi waongezwe, wapi waondoke. Msimu umeanza, mechi 10 hazijafika, kocha amepewa vilago, ameletwa kocha mpya. Pengine Yanga ilikuwa ni wakati sahihi wa kumwacha kocha waliyemwacha na kumleta huyu mpya ambaye amekuja.
Unajua hiyo wanajua zaidi viongozi wa Yanga, na kwa sisi ambao tuliopo mbali kirahisi kabisa unaweza kusema kama haikuwa timing nzuri, na Gamondi hakuna mtu yoyote ambaye anapinga kwamba ni coach mzuri sana kiufundi, namna ambavyo anaweza akadeal na mchezo mmoja mmoja, namna ambavyo anaweza akadeal na tournament za muda mrefu, ni kocha mzuri sana, wala hakuna doubt kwa hilo. Msimu wake wa kwanza amewapa ligi, amewapa FA ya kwetu hapa, amewafikisha robo finali. Kwa hiyo kila mtu anajua kwamba ni kocha mzuri, lakini kitu cha kujiuliza, kama kila mtu anafahamu Gamondi ni kocha mwenye ubora wa kiasi hicho, kwa nini wale viongozi wa Yanga waamue kuachana naye? Yaani kama kweli kila mtu anafahamu kwamba Gamondi ni kocha mzuri na wale viongozi wa Yanga wana akili zao timamu tu, kwa nini waamue kuachana naye? Kwa nini waachane na kocha ambaye anaonekana ni mzuri? Kwa hiyo inawezekana kuna sababu za pembeni ya uzuri wake ambazo ndo zimepelekea Young Africans kuachana nao, na labda zisingekuwa hizo hata viongozi wa Yanga labda wasingependa kuachana na Gamondi, lakini sasa ni sababu ambazo wao labda walikuwa wanahisi zina watafuna taratibu taratibu, na labda ni vyema wao wameamua kuachana naye mapema, alafu mbeleni wakaamua wakajua wanaweza wakahama vipi kutoka kwa Gamondi kuja kwa kocha mpya. Maana tunavyozungumza sio kwamba Yanga tayari wameshatoka kwenye malengo yao yote. Kwenye ligi kuna tofauti ya alama moja tu baina ya Yanga na alama 4. Yanga akiwa na mchezo mmoja mkononi dhidi ya mtu ambaye anaongoza. Lakini hata kwenye Champions League sio kwamba wameshatolewa, bado ana nafasi ya kurecover kwenye hichi kipigo, na kama atakuwa na wastani mzuri wa ukusanyaji wa alama wanaweza wakaelekea robo finali. Kwa hiyo mimi naelewa kwa mtu yoyote ambaye anasema kwamba Yanga hakutakiwa kuachana na Gamondi ni kutokana na ubora wake, uwezo wake kiufundi. Kila mtu hamna ambaye anaweza akadoubt hilo kwenye uwezo wa Gamondi, lakini kitu cha kujiuliza ni kwamba hicho, kwa nini licha ya ubora wake wote viongozi wa Yanga wameamua kuachana naye? Sio kwamba hawana akili wao. Kwa hiyo inawezekana kuna sababu ambazo zimewalazimisha wao kufanya hivyo, pengine zisingekuwa hizo sababu hata wao labda wangependa kuendelea na Gamondi, lakini sasa ndo hakuna namna.
Tukienda kuhitimisha kuhusiana na Yanga, wafanye nini Yanga katika kipindi hiki kigumu? Mechi 3 mfululizo, mashindano yote wameangukia pua.
Alafu wanahitaji kushinda mechi kwa timu kubwa yoyote, na sasa hata sio kubwa, hata kwa hizi timu za chini. Namna pekee ambayo unaweza ukatuliza mazingira ya club, hali ya hewa ikawa safi, ni kukusanya alama tatu tu. Kama unakuwa na mwendelezo hivi wa kudondosha dondosha alama, automatically hali ya hewa inakuwa inabadilika kwenye club, inaanza kuwa mbaya. Kwa hiyo inabidi washinde mechi. Na namna ambavyo wanatakiwa kushinda mechi, of course wachezaji sasa watakuwa kuwa responsible, kutambua uzito wa jezi ambayo wanayovaa, wawe professional, waipambanie ya kala ya jezi yao. Mimi bado naamini Yanga wana group la wachezaji ambao lenye quality ya hali ya juu. Hawa wachezaji haiwezekani wakawa wabaya ghafla kiasi hichi. Watu wengi wanazungumza sijui uzee sijui na vitu kama hivyo, lakini bado mimi naamini kwa hili group ambalo walipo nalo la Young Africans, wana wachezaji wengi ambao wanaweza wakafanya Yanga kuendelea kuishi kwenye malengo yao. Wana wachezaji wengi ambao bado umri upo upande wao. Sidhani kama Aziz ni veteran kiasi hicho. Pacome, Max, Yanga angalie nini ambacho kinamsumbua Prince Dube, wakiweza kumrudisha Prince yule, naamini wana quality striker mzuri sana. Kule nyuma unaona kuna damu nyingi changa, Baka, Dickson Job, sijui kina Kibabage hawa yao. Kwao ni issue ya wao wenyewe kama Yanga kukaa chini na kuamua kurudi kwenye nguvu ambayo inahitajika, lakini sio kwamba wana wachezaji wabaya, sio kwamba wana wachezaji wazee. Kama kuna makosa yalishafanyika huko nyuma ambayo yana uwezekano wa kutatuliwa hivi sasa wayatatue, ambayo hayana uwezekano ya kutatuliwa sasa hizi inabidi waangalie Mpaka itakapofikia huo muda wa kuweza kuyatatua hayo, lakini naamini bado ana kikosi ambacho kinaweza kukapambania malengo ya club kwenye kipindi hichi.
Nasser Fan, hapa sasa turejee kwa Simba Sport ambao leo watakuwa na kibarua cha